Nchi ya Ulaya ikipata vita wanatangaza kwamba ni vita ya kidunia. Lakini nchi ambazo hazina nguvu, hususan nchi za Afrika, muda wowote zinapopata matatizo ni kama wengine hawaoni, na hata kama wanaona wanajifanya kwamba hawahusiki na mambo hayo. Lakini watu wenye nguvu, mnavyojua mataifa yenye nguvu yako dhahiri, yanapopata matatizo yanataka kuaminisha watu wote kwamba hayo matatizo watu wote wanahusika. Hivi kama wewe hutaki kumfanyia mtu au ndugu yako mema, kwa nini wewe unategemea kutendewa mema? Inabidi tufike mahali yale masomo tuliyosoma, inabidi tufike mahali akili tulio nayo, kwa sababu usipojitambua hakuna ambaye ataweza kukutambulisha. Inatakiwa ujue wapi ulikotoka, wapi ulipo na wapi unakoelekea. Mataifa makubwa ni muda mrefu yananyongea sana mataifa madogo. Mataifa madogo ambayo hayana nguvu yanasumbuliwa sana, ikifikia hatua kwamba wao wanataka kuchukua maamuzi kama nchi. Umoja wa Mataifa, mataifa makubwa kama unavyojua yanakuja yanaingilia kati na kuleta misimamo yao, kwa sababu South Africa ni nchi mojawapo katika nchi za Afrika, na kama unavyojua South Africa ni nchi kubwa sana, Afrika Kusini, ambayo kwa namna moja ama nyingine ni nchi ya viwanda ambayo ina maendeleo fulani ya aina yake. Kuna nchi za Ulaya huwezi kutamani kwenda kuishi ukiwa huko South Africa, nikimaanisha Afrika Kusini. Lakini sasa kama unavyojua Afrika Kusini walipata matatizo ya umeme hapo nyuma, umeme ulikuwa ukisumbua sumbua. Lakini baada ya kuona kwamba wao wana watu ambao wamesoma, wana watu ambao wanatumia akili, walijifunza ni namna gani wanaweza wakajiondoa katika yale matatizo. Basi walikuja kugundua katika nchi yao kuna madini ya mawe, yani makaa ya mawe, ambayo hayo makaa ya mawe yana uwezo wa kutengeneza umeme. Basi waliingia katika hicho kiwanda cha kufua umeme, na hicho kiwanda kikajengwa, na hicho kiwanda kikaajiri takribani zaidi ya watu 100,000. Hebu fikiria, watu 100,000 walikuwa hawana ajira, lakini baada ya kiwanda kujengwa watu 100,000 ama zaidi ya 100,000 wakapata ajira ya kuendesha maisha yao pamoja na familia zao. Lakini baada ya nchi zenye nguvu,
Attached to it.
nchi ambazo zenye uwezo, nchi ambazo zinachukua maamuzi dhidi ya nchi nyingine, baada ya kusikia South Africa, tukimaanisha Afrika Kusini, wameanza kujitegemea kwa namna fulani kwamba wasio watu wa kuombaomba, kwa sababu kama unavyojua mataifa makubwa yanaendelea kukandamiza mataifa madogo, kwa sababu yale madogo yaendelee kuwa tegemezi kwao.
Your own we go ahead. You can you on and on and on and
Kwa sababu kama unamtegemea mtu huwezi kuwa na nguvu. Kama unamtegemea mtu huwezi kuwa na maamuzi. Yeye ndo ataweza kuamua kwa ajili yako, atachukua maamuzi kwa nafasi yako. Basi wao walijikusanya wakachukua bilioni za dola 85 wakaipa Afrika Kusini Ili waweze kusitisha mradi wa kufua umeme kwa njia ya mkaa wa mawe. Mkaa wa mawe upo mwingi sana
From coal. And as you know, US, UK, and EU has promised South Africa $8.5 billion if they move away from coal.
kule South Africa, na eneo ambalo linapatikana hayo makaa ya mawe ni eneo ambalo watu wengi wamepata ajira kwa ajili ya kazi hiyo.
And Ramaphosa is agreeing to that deal. And now more details are coming out. And guess what? There's a lot to the story, and there's a lot attached to this.
Lakini mataifa makubwa yanajifunza namna gani wanaweza kusitisha ule mradi, kwa sababu wanaona Afrika Kusini baada ya miaka 5 itakuwa haihitaji kitu chochote kwenye swala la umeme, kwa sababu wao ni kama wanashindana. Wanaleta sababu za kusema kwamba kile kiwanda cha makaa ya mawe kinachotengeneza umeme kinaharibu mazingira, kama siku zote wanavyotoa sababu zao. Ina maana vile viwanda, ule moshi, hali ya hewa inaharibika kwa ajili ya vile viwanda. Kwa hiyo wanaiomba South Africa, Afrika Kusini, kubomoa vile viwanda ama kusitisha ile huduma ili waweze kubadilisha mfumo mwingine na ile pesa ambayo wameitoa. Hebu fikiria, mtu mwenye akili, mtu ambaye ameenda shule, mtu ambaye anajielewa kabisa ni kiongozi mkuu, anajielewa kabisa, anawaongoza watu, ni nini maamuzi anatakiwa kufanya kwa hali kama hii? Kwa hiyo kulingana na wapinzani wa rais wa Afrika Kusini Ramaphosa, kuna mpinzani mmoja anaitwa Malema. Malema ni watu ambao wanajulikana sana kule South Africa, ni wapinzani wakubwa na ni wanasiasa wakubwa sana ambao wanajulikana, na ni watu ambao wanachukua maamuzi katika nchi, wakiongea watu wanawasikiliza, kwa sababu ni kama wana uwezo fulani, kwa sababu ya kujitolea na kuacha uoga kufanya maamuzi kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya nchi yao, kuhakikisha wananchi wanaishi salama.
President of South Africa went to international conferences and signed an agreement that South Africa will do away with coal. We will no longer use coal, meaning all those mines in Mpumalanga that have created both economic and job opportunities for our people are going to be closed. Yet, you've got a province of the ANC in Mpumalanga which survives through coal. Great economy, great jobs out of
Malema akatoa hiyo taarifa kwenye media kusema kwamba kila sehemu ya South Africa
coal. Go and meet and say, we want this president who wants to close our mines for the second term.
ina rasilimali yake ambayo inategemeza ile sehemu na wananchi wananufaika na ile rasilimali.
Because indeed, we want this president to close these mines so that the communities of Mpumalanga can suffer.
Akasema kama Cape Town, akasema kama Johannesburg, akasema sehemu nyingi nyingi kuna dhahabu, kuna madini mengi mengi ambayo zile sehemu wanategemea.
When you talk about Johannesburg and Gauteng, it is Johannesburg because of the discovery of gold. When you talk about Kimberley, it is the discovery of diamond.
Sasa inakuwaje eneo ambalo limegundulika makaa ya mawe kwa ajili ya kufua umeme, watu ama serikali imepokea bilioni 85 za dola kwa ajili ya kusitisha ule mradi?
When you talk about Cape Town, it is because of the beauty of its nature and natural resources. So a city is built out of either natural resources or mineral resources.
Ni kitu ambacho Malema anaikanya, anakanya Umoja wa Mataifa, anakanya mataifa yenye uwezo kama unavyojua yanayoshinikiza government au serikali ya South Africa kwa ajili ya kusitisha mfumo wa kutengeneza umeme kwa njia ya makaa ya mawe. Bilioni 85 za dola ni pesa nyingi sana. Lakini je, kwa hapa walipofika South Africa, ile 85 bilioni za dola zinaweza kusaidia nini? Kwa sababu ili usitishe huu mradi itachukua muda ili uweze kutengeneza mradi mwingine ambao utakuwa kama mradi ulioubomoa ama mradi uliouacha, ulioustopisha kwa ajili ya fedha za kupewa na mataifa yenye nguvu. Kwa hiyo ni wakati wa viongozi wa Afrika waweze kusimama, waweze kutumia elimu walionayo. Wasomi wako wengi, wawe na mabaraza ya wasomi, waweze kuchangia mawazo kwa ajili ya kile ambacho hakina faida kwa wananchi na nchi nzima, Wasiweze kukubaliana nacho, hata kama ikiwa nani amesema, kwa sababu kila nchi inajitegemea na kila nchi ina uhuru wa kuamua kama nchi. Hakuna nchi baba, hakuna nchi babu. Kila nchi inajitegemea na inaweza kuchukua maamuzi kama nchi. Kwa hiyo tufike mahali tujitambue ili tuweze kutoka katika ukoloni.